Tuelekea huko mkoani Kagera ambapo mkuu wa mkoa huo Meja Jenerali mstaafu Salum Kiju ameagiza aliyekuwa mhasibu wa halmashauri ya wilaya Karagwe Ferdinand Mazani kurejeshwa wilayani humo ili kujibu tuhuma zinazomkabili ikiwemo ya wizi wa fedha kufuatia uuzwaji wa magari ya halmashauri hiyo. Meja Jenerali mstaafu Kiju ametoa agizo hilo wakati wa kikao maalum cha baraza la madiwani la halmashauri ya wilaya Karagwe kilichokuwa kikijadili taarifa ya mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali CAG baada ya halmashauri hiyo kupata hati ya mashaka kwa mwaka wa fedha 2015 2016. Taarifa zaidi na Charles Mubea.
Baada ya kupatiwa hati ya pili mfululizo yenye mashaka, kikao maalum cha baraza la madiwani wa halmashauri ya wilaya ya Karagwe kinaitishwa kujadili taarifa ya mdhibiti na mkaguzi mkuu wa fedha za serikali. Baadhi ya hoja zilizoainishwa ni zile zinazohusu ukiukwaji wa kanuni za fedha na matumizi mabaya, ikiwemo tuhuma zinazomkabili aliyekuwa mtunza fedha wa halmashauri hiyo Ferdinand Mazani, ambaye anatuhumiwa kwa kutoonyesha viambatanishi vya matumizi ya mafuta zaidi ya lita 1600 pamoja na upotevu wa fedha zilizopatikana baada ya uuzwaji magari ya halmashauri, hivyo vyote vikiwa na thamani ya zaidi ya shilingi milioni 39.
Katika udhaifu huu ninaagiza mhasibu mtunza fedha wa halmashauri ya Karagwe ambaye kwa sasa yuko halmashauri ya Shinyanga, ndugu Ferdinand Mazani arejeshwe Karagwe na hatua stahili za kinidhamu na kisheria zichukuliwe dhidi yake kwa upotevu wa fedha za mauzo ya magari ya halmashauri. Katibu tawala mkoa, simamia utaratibu huo ukamilishwe.
Nje ya kikao hicho, baadhi ya madiwani wanaonyesha kufurahishwa na agizo hilo, kwani upotevu wa fedha za magari hayo imekuwa kero ya muda mrefu, huku suala hilo likipigwa danadana kila linapoibuliwa.
Sio mara ya kwanza kwa kweli kuitaka serikali, na kama ulivyoona kwenye rejea kwenye zile hoja ziko barua ambazo tayari tushamwandikia rasi kumtaka wale watumishi ambao walisababisha matatizo hapa, na hasa mhasibu huyu katika hoja hii ya magari arejeshwe ili aweze kujibu hoja.
Safari hii tumeamua kuchukua hatua, hata kama alishahama tutamuomba lasi au mkuu wa mkoa amrudishe hapa, tumchaji kwenye makosa yake.
Kama walivyosema, mweka hazina arudishwe kujibu, anaweza akaja na vielezo vyake akajibu, tuhuma ikaondolewa, au akajibu baraza likashindwa kuridhika, basi hatua za kisheria zikachukuliwa dhidi yake.
Aidha, baraza la madiwani la halmashauri hiyo limetakiwa kuhakikisha linasimamia mapato, ukusanyaji wa madeni na kuacha matumizi mabaya ya fedha na mikopo isiyo na tija, ikiwa ni kati ya halmashauri 11 nchini zinazoongoza kuwa na madeni makubwa. Charles Mubea, TBC, Karagwe, Kagera.